Nataka kutumia nabii ambaye ni nabii miongoni mwa manabii wakubwa, wale ambao Mungu aliweza kutumia wakati watu walikuwa wanahangaisha ulimwengu, wakati watu walikuwa wanateka watumishi, wanawaweka katika mateso, wanawafungia katika gereza, wanawafunga katika magonjwa.
Yes. Yes.
Mungu alichukua nafasi kutumia manabii, akawaambia enendeni katika ulimwengu.
Yes.
Nao walipofika katika ulimwengu, baadhi yao hawakuweza kusikia. Walichukua nafasi wakamtumia nabii Danieli ni kwa ajili ya kukomboa mji wa Dario. Maana mfalme Dario alikuwa akipelekewa habari ya kwamba wametuma mjumbe ambaye ni Danieli ili akomboe mji ule, lakini mfalme Dario aliposikia aliweza kuwaambia, mnipe stakabadhi ili niutie muhuri.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Mfalme Danieli alipokuwa akiomba, andiko liliweza kupita, maana walienda wakakaa kikundi, wakakaa kamati yao, wakaambiana ya kwamba kabla tuseme jambo lolote katika mji wetu, mtu asipatikane anaomba kwa Mungu aliye hai.
Amen. Yes.
Sema amen.
Amen.
Watu waliweza kusikia, wakaanza kuambiana. Wacha akaondoka akaenda akaambia mfalme Dario, kuna mtu ambaye anaitwa Danieli, yeye kila wakati anaomba katika chumba chake, kila wakati anajifungia ndani. Tutafanya namna gani ili tumkamate? Mfalme akawaambia, munipe tu stakabadhi niiwekee muhuri. Ajabu ni kwamba walikuwa wanasema mtumishi anapopatikana anaomba aende afungiwe katika tundu la simba ili aliwe na simba. Sijui wewe unaliwa na simba ya aina gani?
Yes.
Maana katika maisha ya mwanadamu kila mtu ako na changamoto zake, kila mtu ana yale mambo ambayo yanapitia. Kwa hivyo kupitia kwa maandiko, andiko linasema ya kwamba mfalme Dario alipokabidhiwa stakabadhi aliweza kuambia jamii yake, mukamateni Danieli mukamutupe katika tundu la simba, maana ni sheria na amri ya kwamba katika mji wetu mtu asihubiri neno la Mungu wala mtu asiombe kwa yule Mungu, maana tuko na mfalme Dario.
Amen.
Kama wewe ni mfalme Dario, upendwa huko kwa hatari kwa siku ya leo, maana sisi tunapotembea tunakutana na miungu, haijalishi Mungu haleluya. Mfalme Dario ako hapa. Kama utalala hapa, wewe ukajua mfalme Dario ako hapa, lakini kama umekesha hapa, mfalme Dario ako. Haleluya. Mfalme Dario ako. Na nataka kukuambia siku ya leo yale ambayo mfalme Dario alipitia. Sema amen. Nani hapo ambaye haendangi kanisa? Inua tu mkono usiogope. Kama uendangi, kama hukubatizwa, kama mtoto hukufanya ordination ya utoto, inua mkono. Wacha niangalie huku, hakuna. Wacha niangalie huku, hakuna. Na kwa nini mnatuma watoto kupika wachungaji? Mfalme Dario alizaa watoto zakale mbele ya kwirwa sana ndi balanda soma chini, lakini shitara somi maandiko kambola mfalme Dario alishika Danieli akamtupa katika tundu la simba, akachukua jiwe kubwa akaweka juu yake, Shimo, akamuona Danieli, akashika makanwa ya midomo ya simba. Sema amen. Safari hii Mungu anaenda kupigana. Sema amen. Danieli 6:20 na 21. Taka kujua nini kilifumbuliwa. Nini kilifumbuliwa baada ya mfalme kuona Danieli kuliwa na simba? Somera omubanda abawulire.
Ndio.
Bakwarula ne yale nayimba akhozane yale.
Asante.
Bandu bapara.
Neno la Mungu linasema, naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, "E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?" 21. Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "E mfalme, uishi milele."
Amen.
Asante.
Kama kiatu yako imetoka soko, usiende bila. Yeah, iko hapa, uje uchukue upeleke kwa fundi arudishe. Yeah, nimekuwekea tu hapa karibu, usiogope maana ni kiatu yako. Sema amen. Baada ya Danieli kutupa katika tundu la simba, mfalme Dario aliamuka asubuhi, maana hakulala. Alikuwa akilala akiwaza, Danieli leo hii mambo yake imekwisha. Alipoamuka asubuhi, alikimbia hadi pale kwenye tundu la simba, akaamurisha watoe lile jiwe. Alipoangalia ndani, akaona Danieli amepiga magoti, anaambia Mungu aliye hai, nifunike kwa damu yako, maana sina tegemeo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Hadi mfalme Dario alipoangalia akaona Danieli yuko hai, alimuuliza Danieli, Mungu wako anaweza kukuponya na hawa simba kali ambao tunawajua? Sema amen. Najua jamii imeomboleza, jamii imelia, imetupa kwenye tundu la simba ili mambo yao yaishe. Nataka kuwapa moyo ya kwamba Danieli hakuangalia vitu vya ulimwengu. Danieli aliangalia akajua na Mungu aliye hai. Musa licha ya kuwa umezeeka, kama Mungu atahitaji kukuweka hai, hata mwanadamu akusukume, hata ukose chakula, hata ukose mavazi, Yesu anakuweka hai, utaendelea kuishi. Sema amen. Kuna watu wanahangaika, wanalia usiku na mchana kwa sababu ya magonjwa. Huyo ni mfalme Dario, amekutupa katika tundu la simba. Simba wanatembea wakikugusagusa. Ukiona mwili ikianza kuumauma, ujua ni simba ambao wanakuumauma. Umetupa katika lile tundu. Wakati utamwita Yesu, Yesu atasimama na wewe, yeye atakukomboa, atakutoa katika lile tundu. Utaendelea kuishi na utaendelea kuinuliwa, maana yeye ndiye aliyeweza. Mungu aliye hai. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nilienda kule Zaire, wakinituma kwa ajili ya neno la Mungu. Nilipofika kule niliajiriwa kazi, maana niliona sitaishi tu kwa ajili ya neno. Nikaajiriwa kazi kwa nyumba ya mzungu. Nilipoingia